Mataifa matano ya Amerika Kusini, Argentina, Colombia, Chile, Peru na Paraguay pamoja na Canada wameendelea kuisihi mahakama ya kimataifa ya uhalifu kufikiria kuwafungulia mashtaka maafisa wakuu wa Venezuela wanaoshukiwa kuhusika na ukiukwaji wa haki za binadamu. Wiki iliyopita akizungumza kwenye kikao cha Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa, Rais wa Chile Sebastian Pinera alilaumu serikali ya Venezuela chini ya uongozi wa Rais Nicolas Maduro kwa matatizo yaliyopo. Harrison Kamau anatuarifu zaidi.
Mataifa matano ya Amerika Kusini, Argentina, Colombia, Chile, Peru na Paraguay pamoja na Canada wamesihi mahakama ya kimataifa ya uhalifu kufikiria kuwafungulia mashtaka maafisa wakuu wa Venezuela wanaoshukiwa kuhusika na ukiukaji mkubwa wa haki za binadamu. Wiki iliyopita, akizungumza kwenye kikao cha Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa, Rais wa Chile Sebastian Pinera alilaumu serikali ya Venezuela chini ya uongozi wa Rais Nicolas Maduro kwa matatizo yaliyopo.
Desgraciadamente hoy Venezuela está gobernada.
Venezuela inaongozwa na utawala usioheshimu misingi ya uhuru, demokrasia au haki za binadamu. Ni jamii iliyojikuta imo kwenye mzozo wa kisiasa, kiuchumi na kibinadamu.
Maduro awali hakutarajiwa kuhudhuria mkutano wa New York. Alihudhuria kikao hicho na kukanusha kuwa nchi yake haiko kwenye mzozo, huku akilaumu Marekani pamoja na vyombo vya habari vya kimataifa kwa kueneza habari za kuhalalisha taifa lake kuingiliwa kati. Maduro alisema kuwa nchi yake iko wazi kwa Baraza la Haki za Binadamu la Umoja wa Mataifa kutembelea nchi yake na kusema pia yuko tayari kufanya mazungumzo ya wazi na Rais wa Marekani Donald Trump kama mkutano huu utapangwa.
Y creo que sería para bien.
Ninaamini itakuwa vizuri sana. Nina uhakika kama Donald Trump na mimi tutakutana uso kwa uso itakuwa bora zaidi. Mimi niko tayari.
Wakati wa mkutano na Rais wa Chile Sebastian Pinera uliofanyika White House siku ya Ijumaa, Trump aliulizwa kuhusu uwezekano wa kukutana na Maduro.
We'll see what happens. I know he wants to meet with us. We'll see what happens.
Tutaangalia kitakachotokea. Najua kuwa anataka kukutana nasi. Venezuela imeharibika na inahitaji kusafishwa na watu wake kuhudumiwa.
Thank you very much.
Itabaki kuonekana iwapo mahakama ya kimataifa ya jinai ICC itawafungulia viongozi wa Venezuela mashtaka kutokana na mzozo wa kisiasa na kiuchumi unaoendelea kushuhudiwa nchini humo. Harrison Kamau, VOA, Washington DC.